Jifunza kuhusu familia, a family, a family. And this is my definition of a family. A family is a fundamental social unit. A family is a fundamental social unit consisting of people related by blood. Consisting of people related by blood. By blood, one, two, marriage, and then adoption. Adoption. Typically, living together. Living together and providing emotional, financial, and social support. That is my definition of the word family. Familia, familia ni kitengo katika jamii ambacho watu wanahusiana kwa damu, kwa kuoana ama kwa adoption, adoption. Fanya nini Kiswahili? Adoption. Kwa Swahili. Kwa Swahili. Eh? Kumchukua kwa wako. Ya, kuna wale watu ambao tuna adopt, sio? Wa kulea. Unamchukua na kuwa wako, unafanya nini? Unamlea. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama katika wokovu, no. Ukistudy, ukisoma somo la wokovu unakuta kwamba kuna ile kipengele cha adoption. We have been adopted. Amen. We have been adopted as sons. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tumechukuliwa tukalewa. Kwa hivyo jamii pia inahusisha kuchukuliwa na kulewa. Amen. Alafu watu hawa wanaishi pamoja, wanaishi pamoja, wanaishi pamoja wakisaidiana kihisia, kifedha, amen, na kusaidiana kwa njia yoyote ile ambayo inaweza kuhitajika. Bwana Yesu asifiwe. Na hicho ndicho kitu kuanzia huko nyuma. You see, katika ulimwengu, Mungu alipoumba ulimwengu, kuna jambo moja natakana uelewe kuhusu familia. A family, when God was creating, when he reached to this creating a man and a woman, a family is a masterpiece of God's creation. Is a masterpiece of God's creation. Kwa maneno mengine ni kwamba kufikia kilele cha uumbaji, ili kwamba afikie kilele cha uumbaji, Mungu aliona kwamba amuumbe mwanadamu, mume na mke, na wakae pamoja na wazaane na wajaze ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. He achieved. Amen. Baada ya kuumba tu mwanadamu, mke, alafu akaweka katika shamba la Edeni, akamwambia sasa nao mzaane na kuendelea. God achieved. And that's why on the seventh day he rested. Amen. He rested. You see, tunaona katika Mwanzo anasema na ikue, na ikue. Siku zote hizi tano alikuwa hajaachieve, but alipoumba tu mwanadamu na tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu, basi alipomuumba siku ya saba, naona kwamba Mungu alipumzika. So he achieved. Amen. Once you have achieved, what do you do? You rest. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo familia ni muhimu. Familia ni muhimu sana. Na tunapoongea kuhusu wokovu na kumtumikia Mungu, ni mara nyingi sana huwa tunasahau upande huu wa familia. Bwana Yesu asifiwe. Na hii familia inahusisha baba, inahusisha mama na watoto. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Then kuna swali linauliza, what is a true meaning of being a family? What is a true meaning of being a family? Mtu atakwambia we are a family. Amen. We are a family. A family consists of who supports, people who support and they love you. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, ndiposa katika kanisa Mtu anapookoka tutamkaribisha katika jamii hii yetu ya walokole. Bwana Yesu asifiwe. Jamii ya walokole anapokuja, anapojiunga na sisi walokole, mtu ushakuhubiria ameokoka, akishajiunga na sisi, mara nyingi akija, kuna matarajio anatarajia. Bwana Yesu asifiwe. Yes, mtu akijoin kanisa hili hakuji tu kuomba, kuna vitu anatarajia. Anatarajia kusaidiwa, anatarajia kuona upendo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So it consists of the people who support and they love you, and the people you can confide in and they trust. And they trust. Bwana Yesu asifiwe. Kuna msemo wanasema kwamba damu ni nzito kuliko maji. Kwa nini Waswahili husemanga hivyo? Damu ni nzito kuliko maji? Na wako wanamaanisha hiyo, wanasema kwamba damu ni nzito kuliko maji. Damu ni nzito. Kwa maneno mengine kwamba your blood brother is more than human being, si ndio? Damu ni nzito kuliko maji. Yaani ndugu yako ni muhimu sana kushinda na ndugu yule mwingine ambaye hahusiani na yeye kidamu. Damu ni nzito kuliko maji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika nyumba ya Mungu, the blood of Jesus is more than the biological blood. Amen. Damu ya Yesu sisi ni zaidi zaidi sana kuliko hiyo damu ya undugu. Ndiposa mtu anaweza okoka, nimetoka kule Kakamega, nimetoka Uganda, kutoka Amerika, kutoka wapi, namuita ndugu, nampatia kifua, naweza toa kashilingi nimpatie kula lunch. Amen. Naweza kuwa na shida na niende nisimame na yeye kama ndugu. Amen. Kama damu ya Yesu iko na nguvu kushinda hiyo damu ya undugu, ya kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. So it consists of the people who support and love you, and the people you can confide in and they trust. And they trust. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema ni rahisi kumwamini ndugu yako kupita mtu wa nje. Ni rahisi kumwamini ndugu yako. Si mnasemaga hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Muona mtu anaweza kuwa anataka kufanya kitu mradi hii na hii, lakini atamtafuta ndugu yake. Amtafute ndugu yake mwambie kwamba simamia yule mradi. Kama niko na pesa na kutumia wewe, ya kwa sababu anamtrust ndugu yake aliyezaliwa na yeye kushinda mtu wa nje. Mtu wa nje anaona kwamba atamwibia. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika uongozi, sio? Hata katika uongozi, wacha tuingie kisasa. Katika uongozi, rais anapochukua mamlaka, utakuta kwamba watu ambao wanaweka karibu sana ni mtu wa jamii yake. Amen. Yaani feels more secure akiwa na yule mtu wa jamii yake. Bwana Yesu asifiwe sana. So it happens. It happens. It is nature. So utakuta kwamba katika jamii inatakana kwamba ni kutrust. Amen. Nisiwe na shaka na wewe. Basi hiyo ni jamii. Bwana Yesu asifiwe. Let's look at God's definition of a family. The family is the foundation of institution. The family is the foundation of institution of society, ordained by God. Ordained by God. It's a foundational institution of society, ordained by God. Ni taasisi iliyo na msingi, ni msingi wa jamii, taasisi ya ni taasisi is the foundation institution of society ordained by God. Kwa Kiswahili ni taasisi katika jamii iliyowekewa wakfu na nani? Na Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni katika jamii ndio tunakuta, na ni katika familia ndio tunakuta kwamba inakuwa kuwa jamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio it started a family, from a family and then to a society. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, kwamba nimeoa alafu nazaa watoto, tunaendelea kuzaana, tunaendelea kuzaana, unakuta kwamba we are building what? A society. Tumejenga jamii. Sasa ile inaitwa nini? Jamii kubwa. Bwana Yesu asifiwe. That's why Mungu anamuita Abraham.
Kwa Abraham na mke wake anamuoa katika watu wake ili kwamba aanze naye upya sasa kutengeneza jamii ambayo itakayotukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lengo la Mungu ilikuwa kwamba katika Abraham huyo na mke wake na descendants wake, jamaa zake kuelekea ajitukuze ndani, ili kwamba mataifa wajue kwamba hakika kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Angeweza kuchagua mtu yoyote, lakini favor ilimwangukia nani? Abraham. Bwana Yesu asifiwe. Abraham akamwita yeye. Sio kwamba Abraham alikuwa muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Na hii inatufundisha kitu kwamba hata wakati Mungu anakuokoa haimaanishi kwamba wewe ni muhimu sana. Amen. Kuliko yule mwingine ambao Bwana amelewa kichakara, ama yule mchawi, ama yule mtu mwingine ambaye hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. It's just by the favor, ni favor tu Mungu amekuonyesha. Neema Mungu amekuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo inafanya kwamba tunyenyekee. Tunyenyekee. Watu wa Israeli kuna siku walikuwa na shingo ngumu sana. Wakawa na shingo ngumu sana na Mungu akawakemea akawaambia kwamba sio kwamba nyinyi mlikuwa bora kuliko wengine. Haikumaanisha kwamba mlikuwa bora kuliko wengine. Ningeweza kuchagua watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba alitarajia watembee katika unyenyekevu na kumtii. Amen. Kwa hivyo ndivyo pia na sisi tunapookoka inabidi tutembee katika unyenyekevu na kumtii Mungu. Sio kwamba tuko bora. Bwana Yesu asifiwe. Yes. So it has been ordained by God. Imewekwa wakfu, ordained, na pia kuwekwa wakfu, ordained by God. Wakati umekuwa ordained. Unajua kwamba ni ordination. Wanatheolojia wanajua kwamba ni ordination. Kuwekewa wakfu. So you can just imagine familia imewekewa wakfu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So God values family. Anadhamini sana jamii. Mungu anadhamini sana jamii because huko ndipo alipoanza kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Akamuumba Adam, akamuumba Hawa, akaweka katika bustani la Edeni. Maandiko inasema angekuja kila mara jioni kuwatembelea. Amen. Na kuwa na ushirika nao. Alafu tena Mungu angeenda. Kila mara angekuja anakuwa na ushirika nao, angeenda. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunaona kwamba ibada inaanza katika jamii. It is in the family where we start what? The act of worship. Bwana Yesu asifiwe. Sio hapa. Ianzie hapa. Amen. Nimekuambia nakupeleka wapi? Kwa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibada zetu zahitaji kuanzia nyumbani. Ibada zetu zahitaji kuanzia nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna swali mtu aliuliza, iandika mahali. Kuna swali mtu aliuliza, who comes first? Your family or your ministry? Who comes first? Your family or your ministry? Sikiza jibu lake ndio hili. Anasema hivi, my understanding has and always been that from a reformed perspective, a wife and a children while in your home are your first ministry. Bwana Yesu asifiwe sana. Your wife and your children are your first ministry. Unapata? Kwa hivyo tunaanzia wapi? Nyumbani. Tuanzie nyumbani. Wazee tuko hapo. Hata katika mojawapo ya vigezo vyenye Paulo alimwambia Timotheo, mtu akitamani kazi ya uskofu, ni kama ile enzi watu walikuwa wanatamani hii kazi sana. Na by the way, Kishuku walikuwa wanatamani kwa sababu walikuwa wale watu wanahubiri, watu wanaponywa, miujiza, mapepo yanatoroka. Tunakumbuka hata kuna jamaa mwingine hapo ni mchawi, sijui alikuwa na Bar Jesus, alimwambia na nani siku hiyo Roho Mtakatifu, nami pia nifanye miujiza.
So wakati ule watu walikuwa wanafurahia hii kazi sana, wakaona hii kazi ni tamu sana, ni nzuri sana. Amen. Ndiposa Paulo naye anapomwagiza Timotheo anampatia vigezo, na kati ya hizo vigezo 1 Timothy 3:5, kati ya hizo vigezo ya kuwa mtu au askofu ilikuwa ni kwamba mtu atusome. Somaji wetu kwa hayupo leo.
Timotheo wa kwanza 3:5 nasema, yaani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu?
Ungeanzia hapo, ungeanzia hapo kidogo upate ile flow, upate flow. Anzia mstari wa, hebu anzia mstari wa, anzia 1, 2, 3. Anzia 3, 4, 5, 6. Hizo ni vigezo, sikiza.
Timotheo wa kwanza 3:3 kuendelea inasema, si mtu wa kuzoelea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha, mwenye kuisimamia nyumba yake vema, ajuaye kutiisha watoto katika ustahivu.
Yes. Yes.
Yaani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu? Wala asiwe mtu aliyeongoka karibu, asije akajivuna akaanguka katika hukumu ya Ibilisi.
Amen. Pigia mstari hiyo neno kwamba kama hawezi kuitunza jamii yake, ataitunzaje? Atatunzaje watu wa Mungu? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Hudumu. Nimeitwa. Umeitwa. Uliitwa kwanza kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa familia yako kwanza uliitwa. Hii huduma nasema tumeitwa, si ndio? Lakini mwito wa kwanza ni wapi? Nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama nyumbani hakuna wito, sasa leo hapa ndio tunaambiwa kwamba kuna wito. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuwe wahubiri kwanza nyumbani, tuwe mapastors nyumbani, eh? Baba, mama, tuwe mapastors nyumbani kwanza. Na washirika wetu wa kwanza ni watoto wetu, si ndio? Washirika wako wa kwanza ni watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima tuanzie nyumbani, ndani ya familia. Na tunataka tuangalie the four responsibilities of family, and then tukiendelea nataka tuangalie the roles of the father, alafu tuangalie pia the roles of the mother, and then pia tuangalie the roles of the children. Amen. Now, kanisani kuna wachungaji. Amen. Kuna viongozi mbalimbali, kuna elders, amen. Kuna ushers, amen. Si ndio? And then kuna instrumentalist, choir, bla bla bla. Hiyo structure yote na mpangilio yote, kila mtu anakuwa na jukumu lake. Kila mtu ana jukumu lake ili kwamba tujenge mwili wa Kristo. Pia kanisa letu hilo la nyumbani hilo ambalo linaitwa Familia Gospel International, pia liko na structure yake na majukumu yake. Baba ana majukumu yake, mama ana majukumu yake, watoto wana majukumu yake. Bwana Yesu asifiwe. Now, responsibility, majukumu ya kwanza ya jamii kwanza tuangalie kwamba is to provide basic economic needs of the children. Amen. Hey. Katiba inasema kwamba kila mtoto ana haki ya kula, kuvaa na kusoma. Si katiba ya Kenya inasema hivyo? Kama hujui ujue kuanzia leo. Every child has got the right to education, to food, shelter, eh? Basic needs, you know. Every child. Ni ile tu Kenya hii, unajua kule ng'ambo my friend, ukiwa na familia alafu cheze cheze nao. Unashindwa. Ni hapa tu ndio tunafanya mchezo. Mtu uko na mke na watoto washughulikii, hutaki uende shuleni, unatoka tu asubuhi unaenda kufanya vitu zako. You don't care. Ni hapa tu Kenya. Basi nenda kwa mataifa mengine, utashughulikiwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. And when you are refusing to provide for your family, wewe baba, wewe mama, you are doing injustice to your children.
Na hiyo ni dhambi. Amen.
Amen.
Ni dhambi. Even it is in the scripture. Whoever who cannot provide for his family is more than an infidel. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
He is more than an infidel. Ni zaidi ya asiyeamini. Zaidi ya, sikia, sikia maneno. Biblia inasema zaidi ya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It's a tragedy. So, is to provide basic economic needs of the children. So they have got their right. Amen.
Amen.
Hey, even before God. Help children develop health lifestyle. Saidia watoto wakue, yaani mtindo wa maisha ulio mzuri, ulio wa kiafya. Another responsibility. Spend quality time with children. Hapo ndio tunaanguka kabisa. Hapo ndio tunaanguka mtihani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaanguka mtihani. Hata mtoto akija tu karibu na wewe, toka. Unampiga tena. Unafundisha nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niwatolee kwa ushuhuda kingine. Tulikuwa na ndugu mwingine. Tulikuwa tunashiriki naye hapo Chakama. Na wakati nilikuja Mombasa, nilikuja kitambo kidogo. Amen.
Amen.
Sijakuja Tuesday. Nimemaliza almost, nimemaliza huko 2 weeks. That's why sasa I'm switching off na kuja tu nyumbani. Nimemaliza 2 weeks. So tulikuwa naye Chakama. Na ndugu kawa ni kule Migori. Nilikuwa naye, kulikuwa na conference huko kwa hiyo kanisa, so nilikuwa naye, ananiambia twende nichukue mtoto Mikindani, mtoto wake Mikindani. So tukaenda. Sasa tukawa tunatembea, tukatoka Mikindani, tukashuka na gari hapo round, eh? Kushuka na round sasa tukasimama hivi. Akaniambia, twende. Tukaenda. Sasa akaniambia tupande hiyo flyover turudi. Nikamwambia, why do waste time? Tupande, twende tupande kwa flyover, tuvuke hivi turuke. Alafu twende namba nyingine. Situvuke tu hapa hivi. Akaniambia wewe, niko na mtoto. Kuna mtoto. Na namfundisha. Ukiona nikifanya hivi, kama ningekuwa na wewe tunge cross hivi. Lakini kwa sababu niko na mtoto namfundisha kwamba ajue atumie nini flyover. Alinisaidia.
Amen.
Alinisaidia nikaona kweli it is very true. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mtu anafundisha nini? Kwa tunajua kwamba hizi flyover ziko watumie vikosi. Asipomfundisha siku moja atasema cross hii akigongwa na gari basi itakuwa ndio hivyo. Alikuja sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. So sometimes you need to spend quality time with your children, doing what? Teaching them. Kuwa na nafasi ya mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes. Itapo tu watoto wako, mkae nao uwasikie. Sikia mahusia yao. Umeshindaje shuleni? Mwalimu amefanya nini? Eh? Watakwambia mambo mengi sana. Wacha kukalia kuchafue. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiwe na ile nini ya kuwafukuza tu watoto kwa sababu wewe umechoka. Hapana, spend time with your children.
Amen.
Jambo lingine ni kwamba develop discipline in children by correcting them when they are disobedient. Hiyo tumeruhusiwa katika maandiko. Amen.
Amen.
Ni wa mithali gani? Usimnyime mtoto nini? Amen. It's correction. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukisoma kitabu cha Waebrania, Waebrania ni ngapi? Nasema jinsi Mungu pia naye anatuadhibu. Mungu anatuadhibu. Kuna kitabu cha Waebrania inasema Mungu anatuadhibu, alafu mwandishi wa Waebrania anatoa mfano anasema kwamba pia na sisi huwa tunaadhibiwa na wazazi wetu. Eh? Kwa hivyo discipline is mandatory. Usilee mtoto kama mama, unaitanga kama mama, eh? Baba, hayo majina baba pole au baba njoo, eh? Na they are very clever by the way. Kwa tunashare na pastor kwa nyumba, kuna katoto pale kajukuu. Tulipoingia alikuwa shughuliki na sisi, anatuangalia. Tulipoingia, that was on Tuesday.
Anaitwa nani? Sheri. Sheri alikuwa hana haja na sisi. Siku ya kwanza, ya pili, hapo mwite. Angalia. Lakini sasa Sheri rafiki yetu sana. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki yetu, najua kutoka ndio mnaenda. Hey, atapiga nduru, mnaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Why? Alikuwa anajaribu kuchukua wakati wake kusoma. Anatusoma. Hawa ni watu wa aina gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na very clever. So unaonyesha katuni. Si ndio? Watoto wetu kwa wanaonyesha katuni. As young as they are. Na si wako wanajifunza Kizungu hapo. Si wako wanapata hiyo hadithi. So ni wajinga kweli? Si wajinga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That's why it's very important you correct. Usiende ukadharau kwa sababu bado ni mtoto. Ah, correct. Bwana Yesu asifiwe. Hapo najua wazazi wengine ni ngumu. Wazazi wengine hapo ni ngumu. Ni ngumu. Yoshua akaambia wana wa Israeli, chagueni leo mtakayemtumikia. Nakumbuka hiyo story. Chagueni leo mtakaomtumikia. Akasema kwamba mimi na nyumba yangu na nani? Na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Now what is God's plan for family? God's plan for a family. Mpango wa Mungu ni kwamba a family has to reflect Christ love. Amen. Yeah. Ni katika jamii, familia, tunaona upendo, yaani inaashiria upendo wa Kristo. Upendo wa Kristo. Amen. Na huo upendo unaonekanaje? Wakati tunakuwa kitu kimoja. Amen. Companionship ni kwa Kiswahili, wakati tunakuwa tunashikamana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Alafu pia wakati tunazaana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yaani inaashiria ule upendo wa Kristo. Maandiko inatuita sisi namna gani? Sisi ni wakina nani? Sisi ni wakina nani? Sisi ni nani? Bi harusi wa nani? Sisi ni nani? Bi harusi wa nani? Kwa hivyo Yesu ni nani? Bwana wetu. Bwana wetu harusi. Hapo?
Amen.
Hamuoni hiyo picha? Mnaiona? Yeah. Hata mara nyingi katika Agano la Kale utakuta kwamba Mungu mara nyingi angesema kwamba Israeli wangu, Israeli ndiye mwoo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa huduma ya Hosea ilikuwa na changamoto, lakini mnakumbuka nabii Hosea? Mnakumbuka nabii Hosea? Mnakumbuka mke wake anaitwa Goma? Eh? Alikuwa aje? Kahaba. Bwana Yesu asifiwe. Kahaba kubwa. Eh? Na angeenda akalala wanaume huko nje. Bibi wa nani? Wa nabii. Lakini Mungu anamwambia kwamba mchukue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Goma hata anaolewa, Hosea anachukua hata pesa anapeleka kule kuridhi mke wake. Hiyo inafundisha nini? Ule upendo Mungu alikuwa nao na Israeli. As much as Israel was naked, Mungu alikuwa bado na. Bwana Yesu asifiwe. Same to you and me. As much as tumeokoka na tunashindwa Mungu, tunafanya vituko, tunaambia tufanye hivi na hivi, Yesu bado anafanya nini? Anakutafuta. Bwana Yesu asifiwe. So the family has to reflect that. And that's why mara nyingi katika jamii utakuta kwamba mtoto hata kama ni mkaidi, anajua sema kwamba ni wako. Amen. Utampenda. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kumzaa. Amen. Hata mkono wa mzazi wa nini? Nampenda, ni wako. Bwana Yesu asifiwe. So it has to reflect Christ love. Christ love. A family. So mtu anapoona jamii zetu, nitakana aone Kristo, kama vile Wakristo wa Antioki walipoona wale jamaa wakihubiri Injili, Wakitembea, wakihubiri Injili, wakiponya watu, wakasema kwamba hawa jamaa hawa ni Wakristo, wafuasi wa Kristo, kwa maana walikuwa wamemuona Kristo, alafu wakamuona Kristo na matendo yake na jinsi anavyojiendesha, wakajua kwamba hawa ni Wakristo. Hapo ndipo tulipata neno la kwanza tukaitwa nani? Wakristiano. So lazima watu waone Kristo katika jamii yetu, that is baba, mama na watoto katika familia zetu, watu wamuone Kristo, wamuone Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Enda haraka kidogo. Enda haraka kidogo. Nimesema kwamba katika jamii kuna majukumu, kuna majukumu. Na of course jukumu la kwanza la muhimu sana kwa baba, tunataka tuanze na baba, sio? Na baba, tuanze na baba. A father in the house is proper spiritual leadership. Spiritual leadership. Wewe ndio mchungaji. Unajua Mungu amekupatia wewe mwanaume mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Andiko inasema kwamba he created them male and female. Si ndio? And then he gave them authority to subdue. To subdue. So they were to subdue both of them. Sawa? Si ndio? They were to subdue both of them. So hapo hakuna ni president, ha? Kama tunaweza ita president, hapo hakuna sasa huyo ni baba subdue. Be fruitful and multiply and subdue. So they were to subdue wote pamoja watawale ni ulimwengu. Amen. But unakuta kwamba sasa kuna ilifika baadaye kukawa kuna roles zikaanza kupeana. Amen. Na mwanamume anapewa jukumu la kuongoza jamii, la kuongoza jamii. Mtu aliniuliza ni kwa nini mwanaume, mbona kwa mwanaume? Sijui, sijui, sijui kabisa. Mimi sijui. Lakini tunaweza tukasaidiana. Amen. Tunaweza tukasaidiana. Inaweza kuwa kwa sababu mwanaume ndiye aliumbwa wa kwanza. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na Wakorintho wa kwanza, Paulo anapoelezea kuhusu hii mambo, inaweza kuwa ni kwa sababu mwanaume aliumbwa nini wa kwanza. Namba 2, inaweza kuwa ni kwa sababu yeye ndio aliyetaja majina kile kitu ambacho tunaona. So possibly that's why God gives him that authority. Amen. Inaweza kuwa ni hivyo. Bwana Yesu asifiwe. So mwanamume umepewa hayo mamlaka na Mungu. Umepewa hayo mamlaka na Mungu. Kwa hiyo wewe ni mchungaji wa familia yako. Amen. Ukiwa na assistant pastor wako Mrs. Amen. Alafu watoto wakiwa washirika wenu. Kwa hivyo jukumu la mwanamume, the husband, the father in the house is to be a spiritual leader. Spiritual leader. Hakikisha imefika Jumapili, mmeenda kanisa, mwende haraka. Kama kuna vijana, mwende practice, mwende practice. Kuna youth practice, kuna youth conference, kuna mission. Organize watoto wako. Amen. As you do that, please pia try also to balance. Amen. Ujue pia kwamba wako duniani wanahitaji kusoma. Amen. Still wanahitaji kusoma. Isiwe kwamba sasa wakapotelea kwa huduma kwa sababu nini? Kisomo. Halafu wapate D plus. Halafu atakwambia Mungu imekuwaje? Sasa nataka kuwa kujibu. Bwana Yesu asifiwe. So as you lead spiritually, you balance. Amen. Balance because you are the leader. Panga watoto wako wamjue Mungu, ndio wamtumikie Mungu, lakini pia jaribu pia kubalance. Na mifano mingi za role of the father nimechukua katika Agano la Kale, the ancient Israel, kwa sababu pia inatuhusu. Amen. Because in the New Testament hawajachimba sana kuhusu the roles. Go husband, love your wife, nini, eh? Respect, honor, blah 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 blah. Amen. So nyingi nimechukua in the Old Testament ambazo pia zinatuhusu sisi. Bwana Yesu asifiwe. A father is to lead the family in the national festivals. Amen. In the ancient Israel, they were leading them in the national festivals. Yeye anakuwa kiongozi. Amen. A father is Instruct the family in the traditions of the family. Amen. Of the family. Kuna mila na desturi za jamii yenu. Mke wako alikuja tu pale, alikupata. Kwa hivyo wewe kama baba ndio mzuri wa kumsaidia na kumwelekeza na kumwambia kwamba jamii yetu inakaa hivi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ukimwona ni fulani. Amen. Sasa ni wewe, ni jukumu la baba. Jukumu la baba. Eh? Fathers, you manage the land. You manage the land. Mashamba kule nyumbani, it's you baba. Manage. Bwana Yesu asifiwe. Manage. Manage the land. Eh? Mambo na mashamba ya mzee. Bwana Yesu asifiwe. Eh, ya mzee. Fathers, providing the family with the basic needs. Food, shelter, clothing, and the rest. Basic needs, baba wewe, ni baba wewe. Eh? Jana tuliambia jana kwamba kabla hujafikiria kuoa, kwamba utachukua tu msichana wa mtu uende naye, hapana. Si kama utapeleka kwa huu. Amen. Unampeleka wapi? Pastor atakuuliza unampeleka wapi? Unataka kuoa. Kuna mtu aliuliza ni maswali gani tunatarajia kutoka kwa mchungaji? Ni kama hayo. Unataka kuoa, umejipanga aje? Umejipanga aje? Kwa maana unaanza kuwa baba. Majukumu yako ni kuhakikisha kwamba kuna nyumba, shelter, kuna chakula, kuna mavazi. Na kuhakikisha kwamba wanapata starehe, rest, starehe. Jamii inaishi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Eh. Hilo ni jukumu la baba. Na hilo wapendwa, ni huduma. Ni huduma. Hiyo ni huduma. Amseme amen. Hiyo ni huduma. It's a ministry. Bwana Yesu asifiwe. Because tumeona kwamba if you cannot take care of your household. Sasa hapa ndio utaweza, hii madhabahu utaweza kweli? Huwezi. Huwezi. Na kama neno la Mungu limesema ni hivi na ni hivi. Bwana Yesu asifiwe. Fathers, they are there to defend their household against outside threats. You are the security of your family. Twende haraka. Fathers, security of your family. Amen. Tuona jamii imeanza kutupiwa mawe, nenda kimbia pale, usimame. Usimame pale kama mume, kama bwana. Kama husband, eh? Mzee wa boma. Usione tu mtu anatandika mke wako na maneno na nini na wewe bado unanyamaza. Na hii tuko nayo shida katika Afrika, in Africa. In Africa. In Africa. In Africa kunaishi. Kunaishi baba, mzee umeoa mwanamke, alafu your in-laws, unaitwanga sister in law na brothers in laws. Wanaanza kurogoa mke wako na wewe jamaa huko tu. Anatandika mke wako, wewe huko tu. Na what are you doing? Kuja alipokuja pale salijua wewe. It's you who brought her there. Bwana Yesu asifiwe. So you have to protect her, provide security. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie ndugu zako na dada zako hapa, msivuke hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni jukumu lako. Hiyo ni jukumu la baba. Serving as elder and representing the household in the official assembly of citizens. Amen. Jukumu la baba, serving as elder and representing the household in the official assembly of citizens. Bwana Yesu asifiwe. Tapunguza kuelezea. Lakini maintaining family members' well-being. Maintaining family members' well-being. Jukumu la baba. Wababa hoye. Na wangapi wa baba? Unajua naweza kuwa naongea na kumbe wababa hawako hapo. Let me see who are fathers here.
4, 1, 2, 3. Oh, wako kidogo. Mnanisikia baba? Sio kwamba naongelesha wamama na vijana. Sasa wanasikia huyu jamaa anaambia. Another thing, another responsibility, father, implementing decisions made at the clan or tribal clan. Amen. Kuna maamuzi mengine unafanyanga huko nyumbani, huko kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jukumu lako wewe baba. Amen. Sio bibi yako, wewe baba. Kuna majukumu also zenye zinahusisha wewe baba kwa vijana wako. Amen. Kwa watoto wako, especially vijana. Number one is naming their children. Amen. Give them names. Katiba inasema kwamba everybody has the right to have a name. Amen. So it is you give out name. Bwana Yesu asifiwe. Concentrating their first concerns to God. Amen. Hakikisha kwamba watoto wako wamekuwa wakfu wewe baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe baba. Katika Israeli walikuwa wanahakikisha kwamba wametahiriwa. They were circumcised. Sons were circumcised the eighth day. Wacha tuingie kwa the New Testament. What is the New Testament circumcision? New Testament circumcision. Huh? Salvation. Salvation. Paulo anasema kwamba sasa hivi tunaongea kuhusu the circumcision of heart. So make sure that watoto wanapozaliwa uelekeze kwa nani? Kwa Yesu. Wewe baba, tuache mchezo kwamba wewe pastor ndio uniongeleshea watoto wako. Wewe baba, waongeleshe kuhusu Kristo, kwa maana wewe ndio kiongozi wa kiroho katika nyumba yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni baba. Mpaka tuangalie. And then kuna disciplining their sons when they err. You discipline them when they err, discipline them. Amen. And then nyingine hii ya kwa haraka haraka, judicial management. Judicial management. Inafika wakati katika nyumba vijana wanaletana kweli. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wanafanya nini? Wanaletana. Sasa wewe ndio judge wa watoto wako. Judicial management. Na unapofanya uamuzi katika nyumba yako na watoto wako, usionyeshe kupendelea. Bwana Yesu asifiwe. Usionyeshe kupendelea. Kuna saa zingine shida zinatupata kuhusu mashamba, mzee umekuwa mkubwa, unaelekea kabisa, unaelekea. Sasa watoto wanaona kwamba mzee anaenda na mzee alikuwa na mali. Amen. Mzee alikuwa na mali. Muda wakati baba katika nyumba kuita watoto wako na kuanza kuwaelezea uhusia wako, uwaambie kwamba sasa umri wangu umefika hapa. Amen. Hiyo inaitwa judicial management. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi wakati wote naweza nikaenda kupumzika, nikaenda kwa baba. Kwa hivyo niko na hii kule Turkana nilikuwa na kaploti. Hapo kaploti mahusiano yangu naona kwamba Onyango chukua hiyo. Kule Taita nilikuwa na kaploti kingine. Kwa hivyo naona Wekesa jishindie hiyo. Kule mahali fulani hiyo ni kazi yako nani? Baba. Bwana Yesu asifiwe. Although kwamba siku hizo hawafanyi hivyo, inaleta shida katika jamii. Unaona kwamba watu wameinuana mapanga. Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi mzuri, kiongozi hata kanisani, kiongozi mzuri, hii kazi utafanya hii kazi mpaka uzee. Amen. Nafika mahali kwa wasia atakuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo itafika mahali atakuwa ameraise watoto, sasa amezaa watoto, ataanza kuwasai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mhubiri mzuri atakwambia, bwana, miaka yako naona sasa ndio hiyo. So jana na kuchagua ongozi yake. Amen. Ongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahusia ya baba. Mahusia ya baba vile Daudi alipofanya. Daudi alipokuwa anazeeka, haambii watu nani atakuwa mfalme. What happened? What happened? Daudi, hiyo story ya Daudi ushaisoma. Anazeeka kwa pale kwa kitanda, anazeeka, watu wanajua tu jamaa anytime anaweza. Haambii watu atakuwa mfalme, nani atakuwa mfalme. Nini itatendeka? Si kijana wake alianza kwa pinuka, kulikuwa na vita, si ndio? Akainuka akajitangaza kuwa mfalme. Watu wakaenda kumwambia, kwanza umechagua fulani kuwa mfalme.
Ndio ikabidi sasa akakuja into his senses, ndio akasema, oh, yateni watu. Ndio akamchagua nani? Solomon. Akahakikisha kwamba makuhani waende wamwagie mafuta mbele ya watu, na watu wakajua kwamba nao Solomon ndio nani? Mfalme. Kwa hiyo ni majukumu ya baba, wewe kama baba usikae tu ndwee, maisha yanaendelea, watoto wanakuwa wakubwa, wapange. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapange, judicial management. And then there is that arranging for their sons in marriage. Amen. Unakuwa wakubwa, watoto wanaanza kuwa wakubwa. Please baba, jipange. Mtoto amekuja kwako anakuambia, "Hey baba, hadi sasa unavyoniona sasa huyu ni rafiki yako." Bwana Yesu asifiwe. Anza kuweka mikakati. Ikuingie uanze kuweka nini? Mikakati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni dakika ngapi? 15. Amen. Haya, kwa binti zako, baba, kwa binti, protect your daughters from predators, male predators. Bwana Yesu asifiwe. Protect your daughters. Arrange your daughters' marriage. Protect your daughters from rash vows. Amen. Kuna wewe mtoto yuko mbio sana. Wewe kama baba, please kaa na yeye mwambie, uko mbio, chunga. Amen. Twende hivi, twende hivi. Instruct your daughters in the scripture. Amen. Now, women, it is in Proverbs chapter 1. 31. Huh? That's 31. A noble wife. Eh? Ukiangalia yote, andika chini ya Proverbs 31. The whole of Proverbs 31. Those are the roles of a woman. Proverbs 31. Please go through them. And then tuangalie pia roles of children. Amen. Tumemalizana na women. Proverbs 31. Sielezei, tumemalizana na Proverbs 31. So women, children, watoto, respect your parents. That is your role and responsibility to respect your parents. Deuteronomy 5:16. Deuteronomy 5:16, Exodus 20:12. And then Ephesians 6:1 to 31. Ephesians 6:1 to 31. Watoto, help children, helping in and around the parents' home. Helping in and around the parents' home. Saidia wazazi wako kwa boma. Hiyo ni huduma. Amen. Saidia wazazi wako. Sio kwamba oh, naenda kanisani, naenda kufagia na nyumbani hujafagia. Sasa wewe Ukristo wako na unajua Ukristo nataka kuanzia ndani. Hao ndio watu Yesu alikuwa anasema kwamba wanafagia vikombe juu, lakini wanapangusa vikombe juu, lakini hawaanzii ndani. Amen. Sasa wewe unajitia kwamba tunakuja kufagia kanisa na hata nyumbani kwako, nyumbani kwenye umetoka hujasaidia mama, hujaosha vyombo, hujaosha vyombo. Yaani kwa maneno mengine kwamba unajisafisha ndani lakini nje, lakini ndani bado. Amen. So anzia huko ndio uje hapa. Bwana Yesu asifiwe. Another thing, children, sikiza hii. Providing for their parents in the old age. In the old age. You provide for your parents in the old age. Fungua Matthew 15. Hebu fungua Matthew 15 haraka haraka, 3 7 3 7, Matthew 15 3 7. Sikia hiyo, sikia hiyo, sikia hiyo, sikia hiyo. Ni ya nguvu, ni ya nguvu sana. Tufungulie Matthew 15 3 to 7.
Matthew 15:3-7 inasema, akajibu akawaambia, mbona ninyi nanyi huihalifu amri ya Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu? Kwa kuwa Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe.
Yes.
Bali ninyi husema, atakayemwambia babaye au mamaye, chochote kikupasacho kusaidiwa na mimi ni wakfu.
Basi asimheshimu baba yake au mama yake. Mkalitangua neno la Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anapata. Kwanza anasema anayefanya nini baba yake na mama yake akufe? Anayefanya nini? Anayemtukana. Amen. Very tough. Mbaya. Hiyo ni mbaya sana. Kwa watoto ambao wako hapa. Alafu jambo lingine, kuna hapa ametaja kitu ya mwisho kwamba uko na kitu. Hiyo ni pesa. Na kila kuhusu nini? Pesa. Chenye ningekupatia ni wako. Yaani wewe una pesa, unasema kwamba badala ya kumpatia mama na baba, nipeleke wapi? Kanisani. Nitabu nini? Anointing. Oh, you are wrong. Amen. Bwana Yesu asifiwe. You are wrong. Eh? Yesu anasema kwamba no, hiyo haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Msaidie baba na mama katika umri ule ambao umeenda, msaidie baba na mama. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa walikuzaa na wakainvest ndani mwako, walikuzaa na wakainvest ndani mwako. So you help your parents at the old age. Kwa nakwambia katika katiba yetu ya pepo hii ni kulingana na pepo eh? Kwamba pepo wanasema kwamba mchungaji akiwa na kanisa we, alafu onekana kwamba umezeeka, amen. Alafu sasa huwezi kuhubiria watu, unakaa pale. Kulingana na katiba yetu ya pepa ni kwamba kanisa lihakikishe kwamba mchungaji huyo anatunzwa vizuri vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana, mpaka wakati Mungu atafanya nini? Atamchukua. Amen. Yeah, so nilikuwa naangalia hii. So walitoa tu kwa maandiko. Walitoa tu kwa maandiko. Mara nyingi katiba yetu inatolewa kwa. So utakuta kwamba ni vizuri katika umri ule wa uzee watoto saidie wazazi wenu. Saidie wazazi wenu. Amen. Wacha tumalizie na hii, the importance of teaching children about God. The importance of teaching children about God. Tutaandika Deuteronomy 6, 6 to 9. Andika Deuteronomy 6, 6 to 9. And then Psalms 78, 4. Psalms 78, 4. Andika hiyo tusomea nyumbani. Then andika pia Proverbs 22, 6. Proverbs 22, 6. Yeah, ziandike hizo. Proverbs 22, 6, 22, 6. Alafu pia andika Proverbs 1, 7. Proverbs 1, 7. Itakusaidia. Itakusaidia. The importance number one ni kwamba so that they should set their hope in God. Eh? So that they should set their hope in God. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoendesha hivyo ili kwamba waweke tumaini lao kwa Mungu. Itafika mahali, unajua itafika mahali utategemea mzazi. Leo, amen. Afika mahali uanze kutegemea nani? Mungu. Mara nyingi huwa ndio watoto wangu, itafika mahali sio mimi, mwanze kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Mwanze kutegemea nani? Mungu na kuwafundisha kuomba. So it's a way of helping them to set their hope in God. And then number two, so once grown up children, once they grow, children will tend to follow in the path they were shown when still a child. Wakishakuwa wakubwa, mara nyingi utakuta kwamba kwa sababu uliweka misingi vizuri, wataanza kufuata hiyo njia nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
And another thing, wise children bring great gladness. Wise children bring great gladness and a joy to their parents. And a joy to their parents. Watoto wenye busara wanaleta furaha kwa nani? Kwa wazazi wao. Wanaleta furaha kwa wazazi wao. Wanaleta furaha kwa wazazi wao. Kwa hivyo mtoto wako unapoona kwamba ni mzuri, anafanya vizuri, utakuta kwamba ni furaha kwako wewe mzazi, unafurahia. Lakini akiwa jangili mtaani, inakuwa ni chukizo, ni chukizo kwako. Ndiposa utakuta kwamba kuna develop pressure, wazazi wengi kuna mapressure ama depression, kwa sababu mtoto amekaidi, amekuwa mkaidi. Lakini kama ungemlea vizuri, mlele vizuri, unakuta kwamba hata sahau Na anapoanza kuwa mtu wa busara, mtu mzuri wa kutegemewa katika jamii, kwa watu kuja kwake kupata maagizo, inakuwa kwamba ni wa baraka, ni wa baraka kwako wewe mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So namalizia na taja hizi what parents are to teach their children, eh? Tuandike tu haraka haraka kwa sababu wangu hata 15 minutes are over. Teach your children diligence and industriousness. Industriousness. Afundishe kuwa na bidii. Maisha ni bidii, maisha ni bidii. Ingiza hiyo kitu ndani mwao kwamba maisha ni bidii, maisha ni bidii. Usipofanya bidii utafaulu. Hakuna shortcut katika maisha. Fundisha watoto wako hivi kwamba hakuna shortcut maishani. Teach them justice, teach them justice, teach them justice, haki, wapate kitu yao haki. Kama ni pesa, wafanya kazi iwe ya haki. Amen. Teach them kindness, how to be kind. Teach them kindness. Lakini teach them generosity, teach them generosity. Teach them self control, teach them self control, kuwa na kiasi. Teach them righteousness, teach them righteousness. Teach them truthfulness and honesty. Truthfulness and honesty. Bwana Yesu asifiwe. Teach them how to choose friends. Teach them how to choose friends. Teach them how to choose friends. Hao watoto wako, teach them. Teach them to be cautious and prudent. Teach them to be cautious and prudent. Teach them gentleness. Teach them gentleness. Kuwa wangwana. Teach them to be contentment. To be contented. Kuwa mtu wa kuridhika na kile uko nacho. Wafundishe vitu kama hizo. Bwana Yesu asifiwe. Teach them integrity of character. Teach them integrity of character. Bwana Yesu asifiwe. Teach them humility. Teach them humility. Teach them humility. Teach them to be gracious. Teach them to be gracious. Amen. Mtaniruhusu nikomee hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ningependa kuchukua fursa hii kukaribisha kiongozi wa ibada aje kufikiria hapo. Asante sana, mbarikiwe sana. Amen.